هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, leo ni tarehe 7 za mwezi huu wa 8 2024. Ni kawaida kwamba katika ofisi yetu ya Al-Huda tunaendelea pia kuimarisha na kuweka mapenzi baina yetu, lakini tuitumie nafasi ya kutoa wito kwa Waislamu katika madrasa yetu kwamba tunao watoto takriban kama unavyoona. Leo ni moja katika siku ya muhimu sana kwao kuhakikisha kuweka mapenzi baina yao, lakini kukirimiana na kuweza kupata takrima ya pamoja. Lakini chini ya nguvu ya dada yetu ambayo iko nje ya Burundi, ameona katika mengi ambayo Mungu amemruzuku, angalau waikaze watoto hawa waliosoma Qur'ani, kama kuwatia nguvu, kama kuwaonesha kwamba licha kwamba ya watu wako nje, ni wazi kwamba wanaziona harakati za Al-Huda na zote ambazo mimi ninazozifanya. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie mama yetu, amwekee nuru katika maisha yake, amwekee baraka palipotoka hizo pesa, kwa namna alivyoweza kuhakikisha watoto wamekula, wameshiba, vinywaji zote ni nguvu za kuweka mahaba. Kwa hiyo kama mtu hajaona kile kizuri ambacho ninachokifanya, aweze akatoa sadaka yake. Nina imani kwamba tunazidi kuonesha roho ya uaminifu kwa watu, basi na watu wasishindi kutuombea dua, kwa sababu katika kazi kuna ile na kuna wale ambao watakaopenda, lakini kadhalika kuna wale ambao hawatapenda kile ambacho tunachokifanya. Nia yetu kwa Mola wetu ni kuhakikisha kwamba watoto zetu wanaendelea kukua katika maadili yaliyokuwa mema. Nia yetu katika kazi zetu kuunganisha undugu. Nia yetu katika haya kutembea katika vijiji mbalimbali ili kutatua kero za Waislamu. Nia yetu katika hili kutembelea mahospitali na kuwafariji wagonjwa, lakini na wale wengine wasiokuwa na dawa kuwasaidia. Unaweza nawe pia uko nje ya Burundi, hata kama uko ndani ya Burundi una maradhi, una changamoto nyingi sana ya maisha, waikaza watoto kama hawa wakakula kupitia sadaka yako, wakakula kupitia uwezo wako, wakainua mikono kwa Mungu na kukufanyia dua. Nina imani kwa 100% sawa na nia utakaokuwa nayo, kuna baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuwafurahisha hawa watoto wako miongoni mwao ambao hawajabale, hawana dhambi hawa, wakiinua mikono kumwambia Mungu akufungulie kheri nyingi katika maisha yako. Mama zangu katika kundi letu la Al-Huda, tuendelee pia kuungana nguvu. Baba zangu pia Na nyinyi ambao mnaendelea kutuona kupitia kwenye mitandao mbalimbali, kupitia katika akaunti yetu ya YouTube pia, Mungu akubarikieni katika mengi mazuri katika maisha yenu ambao mnayoyaona haya. Na watoto wetu ni hawa, lakini tuna wale ambao ni wakubwa tushawatambulisha. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kundi letu na ajalie juhudi ambazo tunazozifanya ziwe zenye kheri na baraka ndani yake. Na mama yetu ambaye aliweza kutoa takrima yake hii, basi Mungu amuoneshe kile ambacho alichoweza kukitoa duniani kabla hajatangulia kaburini. Mungu amzidishie kheri na baraka katika maisha yake. Tuendelee kuungana na kutiana nguvu. Harakati zetu ni hizi, ofisi yetu ni hapa Kinama, Kartibu Krasazi, barabara ya pili, namba 75, lakini namba yetu ni hiyo hapo ya WhatsApp. Na unaweza ukanunua busate, ukanunua chaki, ukafanya angalau lolote, ili mradi na wewe jina lako liwe hapa. Madrasa wanasoma, chaki zinaisha, ni lazima ndani yake kuwepo hilo. Lakini busati tunazoikalia, na wewe unaweza ukawekeza busati yako tapi. Kwa nguvu za pamoja tunaweza tukafanikiwa. Mungu anibarikie, Mungu atubariki sote na atupe kheri katika maisha yetu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.